Teknolojia inazidi kubadilika kila siku na kila siku vinazidi kuja vitu vipya zaidi, lakini moja kati ya kitu ambacho ni common sana siku hizi katika device ambazo tunazitumia, iwe ni laptop, simu, TV ama music system, kuna kitu utaona kimeandikwa Dolby, Dolby Atmos ama Dolby Vision. Je, Dolby Atmos ni nini? Dolby Vision ni nini? Ndio utasikia mtu akikwambia kwamba TV ikiwa na Dolby Vision maana yake ni kwamba utapata picha nzuri zaidi, ama hiyo display ambayo ipo iwe ni simu ama laptop yako ikiwa ina support Dolby Vision, kwamba picha inakuwa nzuri zaidi. Sawa, ni kweli, lakini je, uzuri wake ukoje? Lakini pia utaambiwa Dolby Atmos maana yake ni kwamba ni sauti nzuri, sauti kali, utapata kuexperience sauti ya sinema. Sawa, lakini je, inafanyaje kazi? Umeshawahi kujiuliza? Kama hujawahi kujiuliza, ni timu yako ya kuweka question mark sasa hivi na kujiuliza, je, hivi vitu vinafanyaje kazi? Lakini usijali, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako, na karibu sana nikwambie kuhusiana na Dolby Atmos na Dolby Vision. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Lakini pia check na mimi katika page yangu ya Instagram natumia snashtz. Usisahau Twitter nipo pia natumia snashtz underscore, TikTok nipo huko pia natumia snashtz kama vile kwenye Instagram. Bwana, hii technology ya Dolby, Dolby Vision ama Dolby Atmos ni technology ambayo ilikuja muda mrefu sana, lakini huku kwetu kidogo unajua tunachelewa kupokea mambo. Tumeanza kupata sio muda mrefu sana, ni kama miaka 3 ama 5 nyuma ndio tumeanza kujua kwamba okay, kumbe kuna Dolby Atmos, kuna Dolby Vision, lakini je, vinafanyaje kazi? Naomba nianze na Dolby Atmos. Dolby Atmos hii ni technology ambayo ina support kupata sauti na una experience sauti ya kwenye cinema. Inafanyaje kazi? Hii ni technology ambayo ilianza muda mrefu sana, lakini ilipoanzia ilianzia katika majumba ya sinema. Unajua pale ambapo unakuwa na music system, music system inakuwa na channel. Kuna channel ya 5.1. Ukisikia 5.1 maana yake ni kwamba kunakuwa kuna speaker 5 na sabufa moja, kwamba kuna center, kuna ya mbele kulia, mbele kushoto, alafu kuna nyuma, nyuma kulia, nyuma kushoto, alafu kuna sabufa. Kwa hiyo ile nukta moja moja maana yake ni sabufa. Na kila speaker ambayo unaichukua ama music system ambayo unaichukua kuna kitu kinaitwa channel. Channel sio speaker. Channel ni yale mawimbi ya sauti jinsi ambavyo yanatoka. Sasa ukizungumzia Dolby Atmos, Dolby Atmos ni teknolojia ambayo ilianza katika sinema. Unajua pale ambapo upo katika nyumba ya sinema unaangalia filamu, ukiwa unaangalia filamu pasipo kutumia Dolby Atmos. Chukulia mfano upo katika jumba la sinema unaangalia movie, katika ile movie kuna scene ambayo inaonyeshwa helicopter iko juu. Unajua kuna ule mlio wa helicopter. Sasa ikiwa hizo speaker ambazo zimefungwa hazitoi ama haziruhusu Dolby Atmos, maana yake ni kwamba utaisikia ile sauti ikiwa inaama, itaanza center, katika center itaenda katika speaker ya mbele left, itazunguruka. Kwa hiyo wewe utakuwa unaona ile sauti ni kama vile inazunguruka. Lakini ikiwa imetengenezwa katika mfumo wa Dolby Atmos, maana yake ni kwamba katika kila speaker utakuwa unasikia mziki ama sauti ya aina moja kwa wakati mmoja. Kwamba speaker ya mbele utakuwa unasikia ule mlio wa helicopter, speaker ya pembeni kulia, speaker ya pembeni kushoto, speaker ya nyuma kulia, nyuma kushoto na center, zote kwa pamoja zitakuwa zinakupa sauti moja kwa wakati mmoja. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo inakupa surround yenyewe na inategemea hizo speaker umezifunga ngapi. Dolby Atmos hailazimiki kwamba uwe na speaker zaidi ya moja. Hata kama ni speaker moja ama ni speaker mbili, lakini kama zimefungwa vizuri unaweza uka experience kupata sauti ambayo imetoka katika mfumo wa Dolby Atmos. Zinaweza zikawa speaker hata 16. Kwa mfano ukienda katika majumba ya sinema ambayo ni makubwa zaidi, kuna speaker nyingi ambazo zimefungwa, zipo za mbele, zipo za nyuma, zipo za pembeni kushoto, pembeni kulia, mpaka juu kwenye ceiling kuna zile in ceiling speaker ambazo zimefungwa pia kwa ajili ya kukupa sauti ambayo imetoka juu. Hii inasaidia, mfano ukiwa unaangalia movie, kuna mvua inanyesha, unahisi kama mvua ipo juu ya kichwa chako inakunyeshia. Kwa hiyo Dolby Atmos ni kuhusu kupata more experience ya sauti. Una feel more na una listen more, unasikia zaidi na una feel zaidi ile sauti ya kitu ambacho unakiangalia. Sasa ili kuweza kupata Dolby Atmos, kwanza Unatakiwa kupata speaker ambazo zinaruhusu na zimefungwa vizuri kupata hiyo sauti, lakini pia hata hiyo movie ama huo mziki unaosikiliza huo umetengenezwa katika mfumo huo ambao unaruhusu kuchana mawimbi ya kila channel kuweza kupata hiyo sauti ambayo unatakiwa kuipata. Sasa Dolby Atmos ilianzia katika majumba ya sinema, baada pale ikatoka ikaenda katika majumba yetu ya nyumbani, na sisi tukaletewa vyombo, kuna speaker, kuna radios, kuna TV, kuna devices zetu za simu za mkononi. Ukienda paka katika applications za kuplay music utaona wamekuandikia Dolby Atmos. Sasa jinsi ambavyo inafanya kazi, lazima speaker zifungwe vizuri, upate speaker ambayo inatoa vizuri na ambayo inapiga juu, kuweza kupata speaker ambayo itapiga juu kwenye ceiling kurudisha sauti chini, upate speaker ambazo zimefungwa vizuri kwa ajili ya kutoa surround. Unaweza ukajiuliza mbona kuna TV ambazo tunaambua zina Dolby Atmos. Unajua Dolby Atmos ipo katika kiwango ama level tofauti tofauti. Kuna downscale. Downscale Dolby Atmos ni Dolby Atmos sauti ambayo inatoka katika speaker moja ama speaker mbili tu. Inajaribu kukupa surround ile ambayo unatakiwa kuipata, lakini sio kwa ukubwa ule kama ukiwa umefunga speaker zaidi ya 5 6 na nyingine zikawa zinapiga juu. Unaweza kaona pia kwenye simu, same katika simu unaambiwa simu ina support Dolby Atmos. Kwa hiyo inakupa speaker sauti ambayo ni ya tofauti kulinganisha na simu ambayo haina Dolby Atmos. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo pale ambapo unanunua music system yako, iwe ni home theater ama iwe ni soundbar, hakikisha unajua ni sehemu gani ambayo unaweza ukaiweka vizuri ikakupa sound ambayo unatakiwa ku experience. Lakini ili uweze kuenjoy hiki kitu kwa hapa kwetu, wewe ni mtu ambaye unapenda kucheza game ama unapenda kuangalia movie, kwa sababu movie nyingi ama games nyingi ndo ambazo zinatoa hiyo sauti ambayo ni ya cinema, ambayo unaweza uka experience ukubwa wa Dolby Atmos. Unaweza ukaangalia lakini ukasema ya kwamba mbona sipati hiyo sauti ambayo natakiwa kuisikia, kwa sababu unaweza ukawa unasikiliza mziki wako tu wa kawaida, umerekodiwa mtaani, haujachujwa vizuri, hautopata ku experience ile sauti ambayo unatakiwa kuipata. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Sasa tukitoka katika Dolby Atmos kuna Dolby Vision. Dolby Vision ni nini? Dolby Vision ni version nyingine ya HDR, High Dynamic Range. Kuna kitu kinaitwa HDR. Sasa Dolby Vision ni vision ama version ya juu zaidi ya HDR. HDR ni nini? High Dynamic Range. Ukiangalia picha, ukiangalia video yoyote ile, kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa kuviconsider, mwanga na kiza. Unajua kiza kikiongezeka zaidi katika picha ni kwamba hiyo picha kuna details utazikosa, na mwanga ukiongezeka zaidi tunasema hiyo video imeungua, sio? Hatuwezi kupata zile details ambazo tunatakiwa kuziona. Mfano unaangalia video alafu kuna mwanga mwingi sana, hata sura ya mtu huwezi kuiona vizuri, ama kiza kikiwa kiko kingi zaidi huwezi kuona vizuri. Kwa hiyo ukiwa unaangalia video yoyote ile, lazima kuna sehemu, hata kama picha imebalance vizuri ni 4K, lazima kuna sehemu ambazo zinakuwa na kiza, kuna sehemu ambazo zinakuwa na mwanga. Kwa hiyo kuna details ambazo utazikosa kwa sababu ya kile kiza ama kwa sababu ya ule mwanga. Ndio maana inakuja sasa hapa HDR. HDR kazi yake ni moja tu, kubalance kati ya mwanga na kiza ili wewe kuweza kupata zile details ambazo unatakiwa kuziona ambazo zimejificha kwenye kiza ama ambazo zimefichwa na mwanga mwingi zaidi. Kwa hiyo unapozungumzia Dolby Vision, hii ni version nyingine ya HDR ambayo ni kubwa zaidi kulinganisha na HDR ama HDR 10+. Kwa hiyo Dolby Vision kazi yake ni kupa picha ambayo unatakiwa kuistahiki. Na ni vizuri ukatumia Dolby Vision katika filamu kwa sababu movie nyingi zitatengenezwa katika mfumo wa cinematic. Cinematic unajaribu kuweka kiza kwa ajili ya kukupa feeling fulani hivi ujihisi kama upo katika sehemu ya ile filamu. Sasa kwa sababu cinematic inatengenezwa katika mfumo huo, kwa hiyo kiza kinakuwa ni kingi zaidi, utakosa details kama screen yako ambayo unatumia kuangalia haisupport Dolby Vision. Kuna details ambazo utazikosa, lakini kama ni mtu ambaye una TV kali na support Dolby Vision, utaona details zote ambazo unatakiwa kuziona. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa, eh? Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa, na kama una swali lolote lile unaruhusiwa kucomment na kuuliza chochote kile. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili.